Mazungumzo yetu. Labda Profesa Bhalalusesa, kumekuwa na shule nyingi ambazo zinajitokeza za wanaziita za English medium, lakini kuna shule za kawaida pia ambazo zinafundisha Kiswahili. Labda nyinyi katika masharti yenu mnapokuwa mnasajili hizi shule, mnawaambia nini kuhusiana na umuhimu wa wao kufundisha somo la Kiswahili katika shule hizo ambazo wanazitaka kuzisajili za English medium?
Asante sana. Labda nirudi tu kwanza mwanzo nilivyosema kwamba katika shule zetu hizi zina sura mbili, zile za kuna za serikali na zile za binafsi. Lakini hata zile za watu sio za serikali zina sura geni mbili. Kuna zile za sura ya kimataifa, yani international schools, lakini kuna zile shule za kitaifa ambazo nyingi ni za binafsi. Sasa hizi shule za kitaifa nyingi zinajiita English medium schools. Sisi tunaposajili shule kwa huko nyuma ulikuwa unasema utatumia lugha gani kufundishia, na sera yetu sasa ya elimu na mafunzo imeeleza wazi wazi kule ndani kwamba lugha ya Kiswahili na Kiingereza zote zinatumika kama lugha za kufundishia. Lakini hata kama zile shule za English medium zinatumia lugha ya kufundishia, zinakuwa ni za kitaifa kwa sababu zinatumia mitaala yetu ya hapa hapa, syllabus ya hapa hapa, lakini wanatakiwa wafundishe masomo yote yale yaliyoko ndani ya mtaala yaliyoelezwa, kama ni ya shule ya msingi, kama ni sekondari, wafundishe yale masomo. Sasa somo la Kiswahili lipo pande zote, kwa shule zote za binafsi na zile zisizo za serikali na zisizo za serikali, lazima wafundishe somo la Kiswahili na watilie mkazo kabisa. Na somo la Kiingereza vile vile lazima lifundishwe kwa shule zote za serikali na zisizo za serikali, kwa sababu kwenye sera tumesema hivi, tunataka masomo lugha, na sio lugha hizi mbili tu, hata lugha zingine. Sasa hivi tunaona Kifaransa kilikuwa kinafundishwa, karibuni tutaanzisha Kichina, nadhani kwenye mwezi wa saba watakapoanza kidato cha tano tutakuwa na shule chache za Ingereza na Kichina. Kwa hiyo tunataka vijana wetu wapate umahiri wa lugha mbalimbali waweze kuwasiliana. Lakini kuwa English medium sio maana yake uache kufundisha Kiswahili, hapana. Ile English medium maana yake ni shule inatumia Kiingereza kufundisha yale masomo, jiografia, historia, wanatumia lugha ya Kiingereza kufundishia. Na naomba tu niwaeleze wananchi pia na waelewe kwamba wakati mwingine mtu anaweza akasema English medium wanaitumia kama kuvuta biashara tu. Wazazi wakishaona English medium wanapenda kupeleka watoto wao kule, lakini ubora wa shule sio ile lugha inayotumika kufundishia. Nadhani ni kile kinachozalishwa ndani ya yale masomo yakifundishwa, umahiri unaopatikana. Kwa hiyo ile kwa English medium sio maana yake tumehalalisha waache Kiswahili, hapana. Kama tukimgundua mtu anafanya hivyo, nadhani ni kinyume cha maelewano yetu katika usajili wa zile shule.
Naam, kwa kumalizia tu labda kwa ujumla sasa, ni nini wito wako kwa wananchi kuhusiana na swala zima la usajili wa shule pamoja na wamiliki wa shule ziwe za binafsi, zenye sura ya kitaifa, zenye sura ya kimataifa?
Labda tu niseme kwamba wito wangu kwa wananchi, kwanza niwaambie kwamba international schools sura ya kimataifa ziko 15 tu katika nchi hii. Sasa kuna watu wengine wanaweza kujipatiza kwa international school, na zile international schools tunaziruhusu sura ya kimataifa kutumia mtaala mwingine, lakini shule zingine zote zilizobaki za serikali na zisizo za serikali zitatumia mtaala wa kwetu hapa nchini. Na wito wangu unaotoa ni kwamba kwa wale wanaotaka kuanzisha shule, wale wanaotaka kushirikiana na serikali kumiliki shule, kuwa meneja wa shule, ni kwamba ule mchakato wenyewe mpaka unapopata usajili wa shule hauna gharama yeyote ile, zaidi labda ya muda wako na kufuata tu ile taratibu na kutaka kwamba wale wataalamu wakaangalie. Lakini kama itatokea mtu yeyote, tapeli yeyote, anakuambia kwamba kuna hela zinatakiwa ili uweze kupata usajili wa shule, tafadhali sana tuomba taarifa hizo zitufikie aidha wizarani au hata kwenye level ya wale viongozi wetu. Tuna wakaguzi wa wilaya, tuna wakaguzi wa kanda, tuna maafisa elimu, kote huko tunaomba taarifa hizo zifike ili watu hao tuweze kuwachukulia hatua zinazo.